Mbili. Tanzania tunatumia takwimu za Ocean Road, za hospitali ya taifa ya Ocean Road. Bado hatujaweza kupata takwimu za wagonjwa wa saratani kutoka nchi nzima. Kwa hiyo takwimu tunaupima ugonjwa wa saratani Tanzania kwa kuangalia takwimu za wagonjwa ambao wanafika katika hospitali yetu ya Ocean Road. Kwa hiyo Tanzania inakadiriwa kwamba kila mwaka wagonjwa wapya 50,000 hugundulika na saratani za aina mbalimbali hapa nchini, na kati ya hawa wagonjwa takribani 50,000, lakini wanaofika sasa kupata tiba ni takribani wagonjwa 11, ni asilimia 11.4. Kwa hiyo ni wagonjwa, taasisi ya saratani kwa mwaka inaona wagonjwa kama 5700. Wengine wote ina maana wanahisiwa kuwa na ugonjwa wa saratani lakini hawafiki katika kupata huduma. Na habari inayosikitisha zaidi, na hili kwa kweli nitaomba sana ndugu waandishi mtusaidie, hata wale wagonjwa wachache wanaofika kupata tiba katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, asilimia 70 ya wagonjwa wanafika ugonjwa ukiwa umeshasambaa, ukiwa katika hatua za mwisho za ugonjwa, yaani hatua ya tatu au hatua ya nne. Kwa hiyo hata ule mzigo mkubwa ambao Ocean Road inaubeba na serikali inaubeba, bahati mbaya kwamba wagonjwa wengi wanaofika Ocean Road hawaponi kwa sababu wanafika tayari ugonjwa umeshasambaa, uko katika hatua ya tatu na hatua ya nne, hali ambayo hupunguza uwezekano wa wagonjwa kuweza kupona maradhi. Na habari nyingine ambayo inasikitisha kwamba zaidi ya asilimia 50 ya watu wanaofika kupata huduma za matibabu ya saratani wana umri wa miaka 30 mpaka 69. Kwa hiyo hili ndilo nguvu kazi, ndilo kundi la nguvu kazi ya taifa letu. Kwa hiyo hizo ndio habari mbaya kwa kiasi fulani kwa upande wetu. Wagonjwa wanafika Ocean Road wamesha katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 30 tu ndio wanafika ugonjwa haujasambaa. Wagonjwa 70 ugonjwa umeshakuwa hatua ya tatu au ya nne. Lakini na habari mbaya zaidi, ugonjwa huu unawakumba watu wa umri wa miaka 30 mpaka 63. Na jambo la tatu ambalo ningependa kuongea nanyi kwamba je, Tanzania ni saratani zipi ambazo zinawakumba Watanzania? Saratani ya matiti na saratani ya mlango wa kizazi. Tumechagua halmashauri, tuko kwenye mchakato wa kuchagua halmashauri 30 ambazo hazina wadau, kwa sababu unakuta halmashauri nyingine kuna wadau wanne watano. Unakuta kwenye mkoa hakuna hata hospitali moja ya umma inayotoa huduma za uchunguzi. Kwa hiyo katika hizi halmashauri 30 tutahakikisha hospitali ya wilaya ya kila halmashauri inatoa huduma za kupima na matibabu ya mapema kwa kutumia ule chemotherapy, sijui mtu atasema mtaalamu lakini kuna ile chemotherapy, na kila hiyo halmashauri tumeshaielekeza kwamba ichague vituo vya afya viwili. Kwa hiyo kutakuwa na hospitali ya wilaya, lakini kutakuwa na vituo vya afya viwili ambavyo wanawake wataweza kupata huduma za kupima saratani. Na kusudio langu tutakapokamilisha kazi hii kwamba tunatarajia tutafika katika halmashauri zote, na lengo langu ni kwamba katika kila wiki nitatamka siku moja ambapo kila hospitali ya serikali, kila kituo cha afya cha serikali, tutataka siku hiyo iwe ni maalumu kwa kupima saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Na hii sio kwamba nawapendelea wanawake wenzangu, lakini kwa sababu kama tutawekeza katika aina hizi mbili za saratani, tutakuwa tunashughulikia asilimia 50 ya wagonjwa, takriban asilimia 45. Baada ya kusema hayo, nitoe wito kupitia kwenu ndugu wanahabari kuwaomba Watanzania kila mmoja kwa nafasi yake kupima afya yake mara kwa mara ili kutambua hali yake ya kiafya, na endapo mtu atagundulika ana ugonjwa wa saratani, basi atumie huduma za afya kulingana na ushauri utakaotolewa na wataalamu. Lakini kwa wale ambao wameshajitambua kuwa wana matatizo ya saratani, Lakini hawatumii huduma za afya ipasavyo, na waasa watumie huduma za afya kama zilivyoshauriwa na wataalamu. Bahati mbaya nchini kwetu kuna dhana potofu katika baadhi ya watu kwamba mtu akiwa na saratani amerogwa. Kwa hiyo mtu ameenda hospitali amegundulika na saratani, lakini anaacha kutumia dawa. Kwa hiyo rai yangu kupitia kwenu ndugu wanahabari, saratani zipo wala sio mtu amelogwa, tutumie dawa ili kujiepusha na saratani. Mwisho ni washukuru wadau wote ambao nimewaorodhesha hapa, na kupitia kwenu kesho Ocean Road pale.
Tamko, matibabu ni bure na sera ya Tanzania katika huduma za saratani ni bure. Kwa hiyo wagonjwa wataokuja watafanyiwa upimaji bure na watafanyiwa vipimo bure, na kama watakutwa na saratani watatibiwa bure. Na ningependa kuwaambia Watanzania wote kwamba hii huduma tunatoa kesho kwa kutoa tu tamko, lakini huduma ambayo iko endelevu. Kwa hata mtu akija wiki ijayo mwezi wa tatu, ni huduma ambayo ipo kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi tunaitoa pale kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo tunawashauri wananchi, hata akija kesho ni sawa, lakini hata akija wiki ijayo ni sawa, aweze kuja tuweze kumgundua. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, katika magonjwa ambayo mtu anaweza katibiwa na kupona kabisa, labda ikija itakuwa ni ugonjwa mwingine, ni saratani. Kama una uvimbe kwenye kizazi au kwenye titi, ukitibiwa na ukapona kabisa, inaonyesha wewe ugonjwa wako ambao ni ugonjwa sugu umetibiwa na kupona. Lakini na ndio maana aliposema Mheshimiwa Waziri kwamba kuna tatizo kwa nchini kwetu, wagonjwa wanakuja ikiwa kwenye hatua ya juu imesambaa. Ndio maana matibabu inakuwa ni changamoto. Lakini wakija mapema tutaweza kuwatibia na kuweza kupona kabisa. Ya pili ni kuhusu neno la Kiswahili la chemotherapy. Matibabu ya saratani kiujumla yako ya aina nne. Ya kwanza ni upasuaji ambayo inaitwa ni ndio hiyo surgery. Ya pili ni tunasema ni tiba kupitia